Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dodoma, mwenyekiti wa UWT Taifa Bi Mary Chatanda amesema
Kuchoma vitenge walivyodai kupewa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan siku ya wanawake duniani tarehe 8 mwezi wa 3 2023, ambapo alikuwa ndiye mgeni rasmi katika baraza lao la wanawake Chadema. Kwanza, kitenge kimojawapo kilichochomwa ni kitenge ambacho kina picha ya Mheshimiwa Rais na kinaashiria kishindo cha utekelezaji wa ilani 2020-2025 kilichotengenezwa na UWT Taifa, ikiwa ni sare kwa ajili ya kongamano la kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri aliyoifanya kwa kipindi cha miaka miwili lililofanyika tarehe 19 mwezi wa 3 2023, na toleo la kwanza la kitenge hicho lilitolewa tarehe 13 mwezi wa 3 2023. Hivyo ni uongo kusema kwamba Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ndio aliwagawiwa kitenge hicho.
kuhusu madai ya kutokutimizwa kwa mapendekezo ya BAWACHA, Bi Chatanda amesema.
Kuhusu madai ya kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan hajatekeleza ushauri wao wa kupunguza gharama za maisha, UWT inawakumbusha BAWACHA kuwa hatua ya serikali ya awamu ya 6 chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuongeza bajeti ya Wizara Kilimo kutoka bilioni 254 mpaka bilioni 970, ambapo ndani yake zilitengwa fedha kwa ajili ya ruzuku ya mbolea na kutoa pembejeo bure zaidi ya bilioni 200, ni jambo ambalo haijawahi kufanywa. Wakulima wengi wao wakiwa wanawake wanaendelea kupata mbolea ya ruzuku.
Katika hatua nyingine, UWT imepongeza uamuzi wa mahakama ya hakimu mkazi Dodoma kwa kutoa hukumu kwa vijana waliomwingilia kwa makundi binti wa Yombo Dovya.
Jana Jumatatu Septemba 23, 2024, mahakama hiyo imewahukumu kifungo cha maisha jela na kulipa faini ya milioni 1 kila mmoja washtakiwa wanne. UWT inatoa pongezi kwa mahakama hiyo kwa kusimamia sheria na haki kwa kuhakikisha kuwa waliofanya kitendo hiki cha kinyama wanapata adhabu stahiki. Huu ni ushindi mkubwa dhidi ya mapambano ya unyanyasaji wa kijinsia. UWT inatoa wito kwa jamii kuendelea kukemea matendo ya unyanyasaji wa kijinsia na vitendo vya ukatili vinavyoendelea kukithiri katika jamii.
Kutoka hapa zilipo ofisi za UWT Taifa zilizopo hapa makao makuu ya nchi Dodoma, mimi ni Ezekiel Mtonyole, ITV.